Baba nimenyamaza. Mwenyezi Mungu Mfalme, taji wa milele na milele, tunakushukuru asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu katika hali zote, wewe unabaki kuwa Mungu. Tazama Mfalme, ulipomuumba dada Kristo Mfalme, ulihesabu siku zake, na Baba zilipokoma, Baba ulitwaa roho yake. Tazama tumesalia na kiwiliwili chake, tayari tumeandaa ibada ili kulitimiza neno lako ya kwamba hatimaye tutarudi katika mchanga. Jehova, ibada hii ambayo imeandaliwa mikononi mwako inataka kukataa kila miroho zote, kukataa kila miinuko zote, maana inaweza kuinuka na mambo yasiyofaa, maana inaweza kuinuka na maswali mengi, na kufunga na kukemea katika jina la Yesu ikapata kushindwa. Roho zote za mabishano, roho mbaya ianze kuleta mabishano katika ibada hii, na funga na kukemea lira Yesu Kristo. Abakananga shisuna mahe lira Yesu Kristo. Nakemea zote kwa jina la Yesu, toka! Baba Mungu, onekana kwa ibada hii. Tunapoanza tuone mkono wako, uonekane katika wanenaji, uonekane katika uimbaji, uonekane katika neno lako, maana wewe ni Mungu wa kweli. Tenda yaliyo mazuri, maana wewe ni Mwokozi. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen.
Amen. Ambaye atatupatia somo la kwanza la ibada ya
Iwe. Natumai tuko wazima wote. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji David Ambale. Nataka tusome kutoka kwa Zaburi, mlango ni 125 kuanzia 1 kufika 3. Biblia inasema kwamba wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kuu sana hapa ni kumtumainia Bwana. Tunaweza tumainia wanadamu ikafika jinsi dada amelala mahali hapo, tukabaki tunashangaa ni namna gani, lakini Biblia inasema wamtumainiao Bwana watakuwa kama mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa maisha haya ufaulu, unahitaji wanadamu ndio, lakini kwa njia moja ama kwa hali nyingine lazima uwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umtangulize Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuja kunena na walio hai mahali hapa. Tumekuja hapa kwa sababu ya dada Christine, amekuleta wewe na sababu. Labda hujamjua Mungu, labda hujaokoka, labda hujatambua njia ya Ukristo. Nimekuja kuambia kwamba tumekuja kuomboleza na pia kujiuliza kwamba siku hatima yetu itafika mwisho tutakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninakuambia kwamba kumtumainia Bwana kuna manufaa, kumtumainia Bwana kuna heri, kumtumainia Bwana kuna uzima, kumtumainia Bwana kuna mali, kumtumainia Bwana kunaweza kukuweka viwango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliokula na wafalme. Kristo mahali hapa tumesimama, alipata mahali hapa kwa sababu alimtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu kama hatajibu maombi yako, hata kama Mungu hatakutendea leo, lakini usichoke kumtumainia Bwana. Amen, amen. Nyimbo na tuziimbe tena. Haleluya.
Baba wetu, katika jina la Kristo Yesu, tunakupa heshima na utukufu na adama zote. Asante kwa neno tangulizi Bwana. Tunapoendelea na ibada hii, twakualika uweze kuchukua nafasi ya kwanza. Tamalaki katika kila jambo kwa utukufu wa jina lako. Zaidi yote mapenzi yako Baba yakawe yatakayofanyika. Kwa Kristo Yesu ninaomba.
Kama kuna mzee wa ukoo hapa, Aje atukaribishe tu, alafu tutamwambia kitu cha kufanya. Kuna mzee wa ukoo kutukaribisha tu kusema welcome at home, alafu mambo mengine tutawaambia.
Halo, halo. Viongozi vyosi, family, batende kubali na mirembe bosi. Mirembe kandi. Nze nembe ndasingira mubwira musakuru kw'eridara. Nambara kukaribisha bosi, kwajage igasi bosi kobe hala. Mube heshima. Ndagatebi viongozi b'Uganda kutwa kutanga mariga ga Christine ano sherehe ya Christine kwala kukindu kidamani. Kwarora kuda. Paka kudi kuri kumaliza kuziza kumwera kukirikola kukindu kidamani da. Na kuziza gile ndio paka lwa kumara. Subira kuraganira kandi habundu handi, lakini mwihole mbe hango kumanya ligari bugeheru beza kumunzira ndarano yindi. Nitare kuziza gile kuba hala kwikuzirane kukora ibada burahi kumale burahi. Asante kubosi wa muduchi, asante kubali na barahi.
Ya leo na waliofiwa, namsalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni jirani, lakini Christine ni shemeji yangu. Mimi akikuja akitoka kazini ananiitanga tu Mulamwah.
Madhabahu na wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi huyu ni shemeji yangu, mimi nimetoka Shevilinga na nimetembea na pastor, sijui mtampeako nafasi huko. Sawa. Mimi ndio nimebaki kwa boma, huyu amekuwa shemeji yangu na ni njia yetu wote. Nitawacha tu na kitabu cha kwamba Mathayo, tusome Mathayo.
Mimi naitwa Nelson, kijana wa Christine wa mwisho, na ningependa mpatilie maoni vile brother yangu kuja amesema. Kila kitu mama ameshatuacha. Wale wenye wametupita, please msikuje mkatubeba watoto. Ndio sisi ni watoto, lakini msitukanyagie chini, msitukanyagie chini please. Mmetupita na akili, lakini msitukanyagie chini. Mtaona labda mimi tangu ni mdogo, huyu ni mdogo, mimi ni mdogo. Wale wenye wametupita, please msitukanyagie chini. Ni hayo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nina huzuni.
Haya, sikia, sikia, sikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi nina huzuni kumpoteza mama yangu mzazi. Mama alikuwa ananipenda. Kuna wakati anaweza nipigia simu aniambie, mtoto wangu, nimekumiss, unaendeleaje? Mimi namwambia niko sawa, naendelea tu kung'ang'ana kutafuta. Akaniambia nataka ukuje unione. Nikaenda nikapata ako mgonjwa, na tulikuwa namuuliza, ananiambia mimi si mgonjwa. Lakini ilifika mahali akaniambia, msichana wangu, naumia, nguvu inamuisha tu. Ukimuuliza unaumia mahali, anakuambia hapana, anakuambia tu mguu ndio inauma. Ndio nikasema juu mimi siko karibu, nikaita dadangu, nikamtumia fare kutoka kwake, akakuja akakaa na mama. Walikuwa wanasaidiana na mama Edith. Juu mimi nilikuwa na shughuli ya tafuta tafuta kidogo, so ikakuwa hivyo, ndio ikafikia mahali wakampeleka hospitali, wakaenda mpaka Kenyatta. Kufika Kenyatta, wakati wa mwisho akaambia sistangu, Niitie wakina Mandela wakuje wanione. Before tuende tukaambiwa ameaga. So tulienda tukapata ashatuacha kabla tuongee na yeye vile alifika. Yenye nahitaji ni maombi. Mimi ni mtoto wake wa pili.
Kanisa andalizi la mamangu mpendwa, mamangu wa ukoo, baba wa ukoo, jirani, marafiki na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Mimi kwanza kwa majina naitwa Karo Kagea, nikiwa ndio first born wa mama Christine. Christine amekuwa mama wa maana kwetu kwa sababu Christine alitulea akatuonyesha njia ya Bwana, tukaelewa Bwana, maisha ya kuishi kwa Kristo. Kwa hivyo dada zangu wameongea, mandugu wameongea, kweli mama aliumia, na nilikuja nikapata kweli mama ni mgonjwa. Tulisaidiana na hawa mama wangu hawa tukamsaidia, lakini Mungu alimpenda. Na kwa hayo tu mbarikiwe, mpewe sifa. Asante.
Anaitwa nani?
Brighton.
Brighton. Na huyu anaitwa nani?
Adrian.
Anaenda mkae wewe.
Samson Wanjala.
Good.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa andalizi, ningependa sana kuwashukuru kwa mahali hapa. Kwa majina naitwa Morris Wafula, mtoto wa Geha mkubwa. Mbarikiwe.
Kanisa letu la PAG, waombolezaji wote kwa jumla, hamjambo. Bwana asifiwe. Mubeho, mube moyo. Asante. Mimi naitwa Lutilo, mfanyakazi wa watu wa Sango. Kwa wale ambao wametoka mbali, mimi nasema pole. Poleni kwa kumpoteza mtu wenu. Mimi najua kwamba sio rahisi.
Katika kitabu ya Zaburi, mstari Zaburi 11 mstari mmoja tu ambao ni mstari wa 3. Niko naimba ili watu wajitayarishe wakae. Nataka nisome kwa uwezo wa Bwana. Neno la Mungu linasema kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Funika macho yako. Mwanza kumbeza funika susu noyanza kukaa. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa neno ambao tumelisoma. Mpanzi tayari amesimama kwa ajili ya hili neno unaenda kumtumikia. Unapomtumikia nasi tuinuliwe na wote watainuliwa, tena mnenaji atainuliwa. Kwa Yesu Mwokozi naomba na kuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Yokana leroe. Nami isomiwe. Bwana asifiwe. Ningependa kusema kwamba jamii poleni, hasa watoto wa marehemu poleni, na wote wa ukoo. Bwana asifiwe. Jinsi mmesikia, naitwa Reverend Peter Malema, Huyu ni mke wangu. Bwana asifiwe. Yeye amesalamia, acha tuwawepo kidogo alafu tuendelee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nashukuru kwa wote ambao wamefika mahali hapa ili tupate neno la Mwenyezi Mungu na Mungu atatubariki. Amen. Niambia tuhubiri tu kidogo kama dakika 5 ama 10, then tumalize mambo ya dada wetu Kristi. Bwana asifiwe. Yuka haleluya. Mwami. Zimirira, zimirira, Mwami anzimirira, Mukemba wanje ararukasiza, Mwami anzimirira, zimirira, Mwami anzimirira, Mukemba wanje ararukasiza, Mwami anzimirira, niongoze, niongoze, Bwana ataniongoza kwa safari yangu atanibariki, Bwana ataniongoza, niongoze, niongoze Baba, Bwana ataniongoza kwa safari yangu atanibariki, Bwana ataniongoza. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwimirire wambe ufume. Bwana asifiwe. Mwami ifumiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuweka mahali hapa siku ya leo ili tuseme moja mbele na tuone vile atatuinua. Bwana asifiwe. Hata mimi ni mmoja, ng'ombe yake ilisharuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimezaliwa pale, nimekuwa pale, nimetoka tu kama ni mtu mzima, kaenda sehemu za hapa Moscow. Bwana asifiwe. Yuko haleluya. Kwa hivyo bado hii ni watoto wetu na tukae vizuri. Bwana asifiwe. Yuko haleluya. Jambo ambalo nimesema tu kwa ndugu zangu na dada zangu. Bwana asifiwe. Mwiso naomba kuita bora shikama na nganga na hunguna inalipi. Bwana asifiwe. Ibukana haleluya. Kuna mambo mengine waachia wenyewe. Amen. Bwana wewe. Unaona na kababa na mama. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Amen. Wote ambao tuko tunaelewa hapo kwamba msingi ama nyumba ikitaka kujengwa, ili nyumba iwe nzuri na iwe nyumba ambayo imesimama, lazima watengeneze msingi. Bwana asifiwe. Na msingi ukiwa mzuri, ile nyumba itasimama. Lakini msingi ikiwa mbaya, mpaka inafika mahali inaleta wasiwasi ama inabomoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaweka Siku inakuja ambaye sio mfalme, na kila huo msingi utapigwa na moto, na moto ukiletwa ile itateketezwa, haitaenda mahali, lakini itasimama, imesimama. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa nazungumzia msingi ambao wa Kikristo. Amen. Kwamba msingi ukiwekwa vizuri, kama wewe Mkristo umeweka msingi wako vizuri, unaulinda vizuri, ni ule msingi ambaye Mkristo ambaye amesimama na maombi. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuwa watu wa maombi ili msingi wetu usimame. Ukikuwa mtu wa maombi, watoto wako wanasimama, mtu wako unasimama, jamii yako inasimama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ukiweka msingi wako vibaya, inafika mahali unaona kwamba unalegea. Bwana asifiwe. Babu kusimama uso msafu. Mimi asubuhi iye sikombe sili wache wene ulicha mukakoroba ulimai watekhile sina na akatekhile chikumi na kamateke munamenyana naye abasoba mutimiane kachama kakhole kamakoso. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji kusimama imara ili msingi wetu usimame. Ninashukuru dada wangu ambaye ni Christine, yeye ameweka misingi yake. Jambo la kwanza aliona kwamba ninaishi Nairobi, ili mimi nikiwa Nairobi, ameweka msingi wake akajiunga na timu ya Wakristo. Bwana asifiwe. Namanya enewe ushibala muno khumenya tawe itukhu linya khudukha lenye khutsiengo. Bwana asifiwe. Yenya khunjingula nibatechi banje aba. Bwana asifiwe. Naomba bulina na bantu bene akaenda kanisani. Bwana asifiwe. Mmoja amesema amesimama, alikuwa kwa maombi katika makao, yeye ameweka msingi. Bwana asifiwe. Amejaribu watu ambale afai. Bwana haleluya. Mungu alianza, mimi ninashiriki kwa PAG, lakini hata sadaka hatoi, fungu la kumi hatoi, lakini anajiita mshiriki. Umeweka msingi mubaya. Bwana asifiwe. Ukifanya uko mahali hapa, Bwana asifiwe. Mama ameweka msingi, amefanya juu chini. Je, ametafuta amenunua shamba, amemwekea msingi. Mkikuja kuharibu ni nyinyi wenyewe. Bwana asifiwe. Ibuka haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ambao uko hapo wewe na mimi, jinsi pekee mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema kwamba yaani mwenye haki msingi ukiharibika atafanya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema andiko la kwanza, umtumainie Bwana. Amen. Wale walimtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Bwana asifiwe. Mlima Sayuni ambao ulikuwa umejengwa mahali pale, na kando kando yake yote ulizungukwa pamoja na milima ndogo ndogo. Bwana asifiwe. Ibuka nayo. Ndani wewe ukiwa Mkristo umeweka misingi yako, wale ambao wanakuzunguka wanakuombea wakisimama imara. Bwana asifiwe. Tuombee watoto wetu, tuombee wazee wetu, tuombee wazazi wetu. Bwana asifiwe. Ibuka nayo. Amen. Bwana asifiwe. Niko hivyo Bwana alisaida unyala kuba hango. Niba waibula muyayi olola asumbulanga omwabora mukhana wowo mukhana wanje ndamanya muyayi wanje ABCD unamwambia kaa hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bwana asifiwe. Kijira wamanya muyayi wowo. Amen. Na tena ukijua kijana msichana wako ndio anaambia kwamba unaishi Kwa hiyo boma ABCD. Bwana asifiwe. Alafu amen. Bwana asifiwe. Namalizia nikisema witsukhana wachira shitere khu mama wowo nomba ise wowo ubetsa nuwonekha. Amen. Ndanje nibola kwamba sharana nang'ang'a na khungulu nanyale kweli. Bwana asifiwe. Khubakosanila babili wolio khubulizi na walio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wakola kwamba mama ni mjinga, unatangatanga, umewacha fulani, umeenda mahali fulani, umanye ushiri mushibala. Uhenze mukamba nikabeti usikame ubole Nyasaye mbere tsimbabasi ndabola mabuchira khumanya ndabala buchira khumanya mumbere tsimbabasi bado una safari, bado una mwendo, bado una safari, bado una mwendo. Haujui ya kesho itakuwaje. Muyayi wanyolise wowa mama kusifana baba msamula kidogo, yani kamu aholui kidogo ulo awalo loliwo wacha kando uliwo khalolile. Bwana asifiwe. Unajua anampiga kwa nini? Bwana asifiwe. Lakini Mungu wa baba ni mjinga, upiga mama kofi, unataka kupiga baba. Itafika wakati wewe nawe utapigwa, watoto watakusumbua, hata watakutoroka na watakuacha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuangalie tunapokuwa, tuende kwa hekima na heshima na utaratibu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Msingi ukisha kuwekwa, mwenye haki ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana asifiwe. Sisi wewe ambaye ni mwenye haki, nimesema kwamba kazi yako ni kuambia Mungu, huu msingi umewekwa, sasa mimi nisaidie ili nijenge kwa huu msingi na matofali na simiti nzuri, ili usije ukaharibika. Na katika hiyo hali ni wale ambao wanakaa na maombi, wale ambao wanatafuta ushauri, wale wanaonyenyekea chini ya wale wakubwa waliowatangulia. Haleluya. Tukitaka tubarikiwe, tuinuliwe. Amen. Mheshimu baba yako na mama yako ili upate heri, ukae siku nyingi katika ulimwengu. Amen. Bwana asifiwe. Ayuka na haleluya. Wababa wana baraka ya urithi, mama ana baraka ya tumbo. Ibuka haleluya. Baba atakubariki urithi, uendelee mtoto wangu ukuwe mzuri, lakini ukitusi mama yako ama udharau mama yako, nimesema baraka ya tumbo. Unajua shida nyingi inakuja kwa njaa, utakuwa na maisha ya njaa, maisha ya tabu ndani ya utumbo yako ama ndani ya jamii yako, ni kwa sababu ulidharau mama. Ibuka haleluya. Mwami izumiwe. Tutembee kwa utaratibu, wote ni wazazi, tuwape heshima yao. Amen. Epeleko igenda ikwe. Bwana asifiwe. Ibuka haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe na mimi ambao tuko hapa hivi, jinsi Paulo alisema kwamba tuweke misingi na tujenge, Yesu Kristo amekwisha kuweka msingi. Kwa hiyo wewe jenga katika msingi huo na dhahabu ama matofali ama mawe, ili usije ukaharibika. Amen. Mama ameng'ang'ana, anasema alikuwa anaamka saa 9, ameleta msingi, amejenga hapa. Mimi kama ni kijana nimejengewa nyumba hivi, na wanaza mshahara wanje usiku area baba hivi, watu wazao hawa makunde yale, lakini mama ameanza. Ukifika mahali ongeza pointi nyingine. Haleluya. Wale bahana wenyu hapo basi nje waje baba wazao wanje wanakuja wanakaa hapa, yani makunda katika mama. Tena unaenda nyumbani unaambia baba, hata wewe kama uko hapa tunaendelea tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Lakini Shiriki uwe panama wandoka ndayonekha munwa kwokwo kulakhulama, munwa kwokwo kulakhwononya, khandi munwa kwokwo kunyala khukhwakasisa. Amen. Bwana asifiwe. Ibukana haleluya. Jirani wako ni marafiki, wanaweza kuwa wako mbali, pengine imekupata huko nao. Ukipata wamefanya jambo, enda kwao polepole, mwaranjira ena mwatoka ena, wakupe mwelekeo. Watakuwa sabini vyombo kwa utaratibu, kwa amani, lakini kwa kifua utapotesha vile vimejificha. Amen. Mbarikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Karibu.
Tuseme amen. Wewe tuseme amen. Akiona tena tumechanga gari tunakuja nayo hapo kwa ajili ya Kristo. Tumemaliza. Kutu yanza kuta karibu mbele, yanza kuta kidogo. Simaya kuta. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongoze kipindi cha faraja. Nimeona mama ako na marafiki wengi sana. Na ako na majirani tena wazuri. Na pia ako na watu wa kanisa tena wazuri. Tuseme amen. Na wewe uko na watu wazuri. Hawa. Nyinyi mko na marafiki wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bali mchungaji atusomea andiko litakalo tuongoza. Tusome pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Mithali 25:19 anasema kumtumainia asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka. Maragoli anasema kusubira mundu utali musubirifu inyinga ikibi kabe kuli lino yabunika na kirenge kyateguka.
Tuseme amen. Bali kuseka. Mwanacheka. Kumtumainia asiye mwaminifu ni kama
Asiye mwaminifu wakati wa taabu,
kumtumainia asiye mwaminifu wakati wa ni kama kutegemea jino lililowahi nini vunjika au mguu ulioteguka. Unajua unaweza tembea na marafiki wenye si waaminifu. Mchana wanaruka na wewe, usiku wako kando. Tuseme amen. Mimi nataka kuona marafiki waaminifu wa mama aliyelala. Tuseme amen. Wewe tuseme amen. Mwingine anaanza kujiuliza maswali, mimi nilikuwa nani kwake? Tujijibu mwenyewe. Tuseme amen. Watu wa jamii wako wapi? Ukiwauliza mimi nani, watakwambia tumekimbizana nao Nairobi kweli kweli. Kwa michango yote ni mimi walikuwa wanaona. Na ukiniona hata juzi tukitoka huko, mmoja aliniambia, "Pastor, nikikuona damu yangu inakimbia tu kwa sababu najua unaniuliza pesa. Tena niko hapa namalizia." Sikuwa ninamaliza. Tuseme kwa amen. Wanachama ndio hatukuona, lakini leo tumeonana. Tumeona kwa amen. Wewe wanachama wanashiriki wote, kwa amen. Kwa kanisa ni mtu jirai wende. Alo wallahi tena mtu jirai ni mtu. Kandi mwene balanga musitu. Tuseme kwa amen. Ibuli bahama nureba sinya mungasya. Bahama kula mulundu handangu yo. Handangu yo njake musuti handangu. Lakini kulinanje. Sasa nimeambiwa hivi. Nimeambiwa kuna kadini sisi mahali. Na ni mimi na wewe tutasaidiana. Chukonyako kula haluku Nairobi, hatutaki kutoka hapo tena Nairobi. Tusikie wale wake huko Delhi, na tumekuja na gari kubwa, tumekuja na wamama wamevaa nguo za white, tumekuja na wachungaji tumejaa kwa suti. Hapana, haitakuwa vizuri. Mseme amen. Haitakuwa vizuri jamani. Gusa mtu mwambie haitakuwa vizuri. Hani hata mimi kwa Nairobi nimekaa, naambiwa wewe, unajua watoto wale mliwacha nyumbani wanasumbuliwa, treni iko huko. Lakini yetu Nairobi tulimaliza. Hii ni ya huko nyumbani.
Tumsema amen. Hii ni huku nyumbani, hizi mahema, hizi vyombo, nini viti aliwatema na vitu vidogo. Tu tuko na deficit. Na nataka tusaidie tu mimi na wewe. Kama uko na shilingi 200 kuja tu kwa madhabahu. Mimi mwenyewe naanza. 200 kwenda juu. Kuja tu naweka 200 kwenda juu. Kuja tu, kuja tu. 200 kwenda juu. Tusimame. 200 kwenda juu. Watu wa jamii wako wapi? Watu wa jamii njoo. Watu wa jamii tumekimbizana na mama.
Baba mwema, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru mchana wa leo, mchana wa baraka za Bwana. Ni siku umeiandaa kwa ajili ya kazi ya Kristo. Tunakuheshimu Bwana kwa wale waliotoa msaada huu. Mungu wa mbinguni, tunawaombea baraka zako. Tunaomba ya kwamba neema ya Mungu iambatane pamoja nao, walindwe na Bwana wanaporudi manyumbani, kwa sababu wewe umesema anayemwinua mnyonge utamwinua siku ya taabu. Kwa hiyo Bwana, kawakumbuke wote waliotoa msaada huu. Bariki jamii hii hata wanapotumia. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Haleluya. Wachungaji na viongozi na wageni ambao walitoka mbali sehemu sehemu, familia na wote, nimewasalimu mara tena. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali hii siku kufanana vile ilivyo hivi. Wakati tulipata hii habari tulikuwa wenye hofu, ila sasa Mungu tunaona kwamba anaweza kutenda muujiza. Haleluya. Kweli ni kwamba Mungu ametutendea muujiza, kwa sababu tuliweza kujidharau tukaona ya kwamba na kutangilia hai, but kufikia wakati huu wa sasa tuna kila jambo la kuweza kumtukuza Mungu. Tuna kila sababu ya kusema Mungu ni Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeanza kwa kusema ya kwamba ninawashukuru wote, sana sana kanisa la Kristo. Mmesema inaitwa Joy. Bwana asifiwe. Na nimewashukuru sana nyinyi watu wangwana, nyinyi watu wa nguvu. Kazi ile mliweza kutenda ili kwamba mdada yetu afike mahali hapa ni kazi ambayo inafaa na tunawapa heko. Familia pia ninawashukuru kwa sababu mlikuwa mahali pale, hata nasikia sifa zenu kwa mchungaji ambaye ametuongozea matoleo faraja. Nyinyi ni watu wa nguvu. Haleluya. Sisi nasi pia hapa familia tuna kitu tulikuwa tunafanya, si ndio? Si mnaona maandalizi? Haleluya. Kwa hivyo nasi pia upande huu tunasema familia heko sana. Marafiki wa Christine mahali hapa wamefanya kazi. Wamefanya kazi kana kwamba hawatafanya mara tena, wakiongozwa na Adori. Sijui kama Adori hapo hapa. Bwana asifiwe. Adori amefanya kazi nzuri na ndugu yangu Atonya na hawa wamama wamefanya very wonderful job. Kanisa waliamua kutunza wageni wetu. Bwana asifiwe. Tuchapie kanisa la Mkuyu makofi. Haleluya. Wametenda kazi nzuri, tukajisikia kwamba hakika kuna ndugu ndani ya Kristo Yesu. Na wote ambao mmehusika, utawala umetupa ulinzi mahali hapa, waliolete vyombo ambao wametusaidia kazi ya mahali hapa, ni wakuta ni wangwana. It is wonderful. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na kila mmoja pia yule amekanyaga mahali hapa, miguu yako imekanyaga hapa kulete faraja. Mungu akubariki sana. Haleluya. Majina yangu naitwa Christopher Mbogo, mtumishi PAG Kenya. Bwana.
Listen, it's OBI on the beats. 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 Listen, it's OBI on the beats.
Listen, it's OBI on the beats. Listen, it's OBI on the beats. Listen, it's OBI on the beats. Listen, it's OBI on the beats. Listen, it's OBI on the beats. Listen, it's OBI on the beats. Listen, it's OBI on the beats. Listen, it's OBI on the beats. Listen, it's OBI on the beats.
Wapendwa hawa waliofanya kazi hii kusindikiza dada wetu na hata kumfunika mahali ambapo atakaa kungoja siku ya tarumbeta. Nataka niombee wapendwa hawa waliofanya kazi hii, kila mmoja apate kubarikiwa. Kikataa shetani ibilisi, Bwana aweze kuinuka, aweze kuwapata katika maisha, waanze kuona kivuli cha marehemu, pepo ambaye anaweza kuvaa mwili.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nataka nifunge pepo huyo katika jina la Yesu abariki.
Listen, it's OBI on the beats.
Wapendwa hawa wapate kubarikiwa. Na mwenda zake tumemweka mahali hapa akingoja siku ya tarumbeta. Tunasema afanye urafiki na mchanga, pepo na kuinuka ndani na hata kuvaa mwili wake
Na kuanza kupata na kuleta vitisho kwa watoto na hata wajukuu na hata jamii. Nataka nifunge pepo huyo, maana aweza kuvaa mwili wa dada mpendwa na kumbe si yeye, alete shida katika boma. Nataka nifunge satani huyo katika jina la Yesu apate kushindwa. Naamrisha nguvu za kuzimu basi naweza kuinuka tena na kufuatilia jamii hii. Taka nifunge na kuelekeza kuzimu nguvu hizo katika jina la Yesu zikapate kushindwa. Wapendwa hawa wapate kubarikiwa na jamii ibarikiwe katika jina la Yesu nimeomba.